Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africans chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imempitisha msomi wa ugavi Dr. David Luhago kuwa katibu mpya wa klabu hiyo ya Wanawajangwani. Dr. Luhago alipitishwa katika kikao cha kamati hiyo iliyokutana jijini Dar es Salaam juzi usiku kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zesco United ya Zambia utakaochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho kilimpitisha Hassan Bumbuli kuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga akichukua nafasi ya Dismas Ten aliyemaliza mkataba wake. Wakati Antonio Nugaz akichaguliwa kuwa afisa uhamasishaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Katika nafasi ya katibu mkuu, wajumbe wengi waliridhishwa na wasifu wa Luhago ambaye ni mwanayanga mwenzetu kwa kipindi kirefu kutokana na kufanya kazi mbalimbali kwenye kamati mbalimbali za Yanga akiwa na kiwango kizuri cha elimu. Tunataka Yanga iendeshwe na watu wenye elimu na mipango ya maendeleo, na kwa kuwa katibu mkuu ndio mtendaji wa kila kitu, Luhago amestahili kwa sifa hizo, alisema mtoa habari huyo wa ndani kabisa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela, alikiri kamati ya utendaji kuketi na kupitisha maamuzi mbalimbali. Ni kweli juzi kamati ya utendaji ilikutana kujadili mchezo wetu na Zesco, lakini pia kufanya uteuzi wa katibu mkuu na msemaji. Taarifa rasmi juu ya nani ataajiriwa katika nafasi ya katibu mkuu na mkuu wa kitengo cha habari zitatolewa hivi karibuni, kwa sababu kuna kamati mpya ya uhamasishaji imeundwa nayo inatakiwa kutangazwa, alisema Mwakalebela. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.